Hey guys, welcome again na hii ni Real Time TV. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata stories zetu na habari mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. One of the big story kwa siku ya jana ilikuwa ni kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz kuweza kutambulisha chombo kipya ama kinu kipya katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava kupitia brand yao ya WCB ama Wasafi. Lakini moja kati ya story kubwa ambayo iliweza kuhappen ni kuhusiana na binti huyo. Watu wengi waliamini kwamba kwa sasa tunatarajia kuwapata watu wengi wa kike ambao wanafanya poa sana katika industry ya Bongo Flava. Kulikuwa kuna utambulisho mkubwa sana wa Zuchu ambapo kwa siku ya jana headline katika mitandao ya kijamii mbalimbali hasa Instagram, na uhakika kama unatumia Instagram umekutana sana na posti za Zuchu, lakini ajabu ni kwamba watu wengi sana wamefungua akaunti zinazojiita Zuchu, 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 Zuchu. Of course ni moja kati ya mwanadada ambaye anafanya poa sana, lakini ufuatilie historia yake bana, utaishiwa nguvu kabisa. Kama angekuwa ni mtu wa kukata tamaa, of course angeweza kubwaga manyanga na hatimaye asiweze kuendelea tena kuwa na subira na kusubiri ni lini ataweza kutambulishwa. Kama ufahamu, binti huyo ni binti wa Khadija Kopa. Khadija Kopa nadhani mnamfahamu, ni malkia wa taarabu, ni mwanamama ambaye anafanya poa sana katika mziki wa taarabu. Almost ni miaka 10 na sasa hivi yupo katika industry ya taarabu anafanya poa, lakini naye alijaribu kumposti mwanae baada ya kuwa introduced ama kuweza kusainiwa rasmi katika jopo la wasanii wa Wasafi ama WCB. Aliweza kuandika kila hatua dua, ala akuongoze mwanangu, imekuwa ndoto zako kwa miaka mingi sana na leo umetimiza nusu ya ndoto hizo. Kilichobaki ni dua na sala nyingi ili Allah azidi kukusimamia. Nimefurahi sana sana na Allah awasimamie nyote, wewe na mabosi zako na wenzio wote unaofanya nao kazi, mzidi kuendelea kufanya mazuri na makubwa. Tulia, upo sehemu salama mama. Akamalizia kwa kusema nakupenda sana mwanangu. Akaweza kumtagi official Zuchu ambaye ni mwanae. Lakini moja kati ya the big story ni kuhusiana na Diamond kuweza kumtambulisha msanii bora, na ni msanii ambaye yeye ameweza kumwamini kuwa ni msanii ambaye anaweza kufanya naye kazi vizuri, anaweza akafanya changes katika industry ya Bongo Flava. Ni huyu Zuchu. Unaweza ukabaki mdomo wazi nikikujuza kitu gani ambacho kimempata binti huyu mpaka leo hii kuweza kufikia hatua ya kuweza kuwa introduced ama kuweza kutambulishwa rasmi katika game la Bongo Flava katika brand ya Wasafi Music iliyo chini ya WCB, iliyo chini ya Diamond Platnumz kama CEO ama mwongozaji mkuu. Moja kati ya posti za kipekee ambayo ameweza kuiposti naweza kusema ni producer wa Wasafi ambaye amefanya kazi na Wasafi kwa muda mrefu, kuhusiana na historia ya Zuchu katika maisha yake yote alipokuwa Wasafi. Of course inasadikia kwamba bidada Zuchu ama mtoto wa binti Khadija Kopa inasadikika alikuwepo Wasafi muda mrefu takriban miaka 4, lakini why hakuweza kutambulishwa, why hakuwa introduced, why hakuwa ameweza kusainiwa na WCB ama Wasafi. Moja kati ya posti ya kipekee ya Liza ambaye inaweza kusema ni producer ambaye anaproduce nyimbo za wasanii mbalimbali wa WCB, aliweza kuandika ujumbe mrefu kupitia katika akaunti yake ya Instagram. Aliweza kuandika dada yangu Zuchu, akaweza kumtagi official Zuchu, kisha akaendelea kwa kuandika kama ulikuwa hujui hiyo miaka 4 ambayo ulikuwa WCB na haukuweza kutolewa wala kutambulishwa kwa kipindi chote hicho. Jua kipindi chote hicho ilikuwa ni katika kukupima nidhamu yako, busara yako, hekima yako na uvumilivu wako pia. Nakumbuka kila mara ulikuwa ukiniuliza, Liza, bosi ananitoa lini? Ilibaki kuwa ni swali la kila siku ambao Liza alikuwa akiulizwa na binti Zuchu. Nakwambia vumilia tu utatoka. Akasema mbona na rekodi tu kila siku mpaka nyimbo zinapitwa na wakati wake. Mtatolewa lini? Ila nikazidi kukwambia vumilia. Mara kwa mara ulisema nikwambie ukweli tu. Kama hujui kuimba ndo maana bosi hataki kukutoa. Nikakwambia hapana, nikakufariji na kukwambia ukweli kwamba unajua kuimba ila muda tu ndo bado haujafika. Hukuchoka, umekuwa mvumilivu muda wote mpaka miaka 4 sasa. Imeweza kuisha miaka 4, leo unaenda kutambulishwa rasmi na kazi zako kuanza kusikika masikioni mwa Watanzania na East Africa yote na Afrika kwa ujumla. Kila jambo na muda wake. Na huo ulikuwa ni mmoja kati ya ujumbe mkubwa sana ambapo imeweza kusadikia kwamba maybe Diamond katika wasanii wote waliopo Tanzania, wakina Nandy, Vanessa, sijui Ruby, sijui nani, of course ameamini katika kipaji cha Dogo na ameamini kwamba Dogo akiweza kumtoa, kumtambulisha rasmi katika game la Bongo Flava ataweza kucompete ama ataweza kushindana na wengine ambao wameweza kutangulia na ambao kwa sasa wanafanya vizuri. Lakini hata hivyo watu wengi waliweza kuandika comment nyingi kwamba Nandy, Vanessa Mdee, Ruby, sijui nani wajiandae katika mpambano ambao unatarajiwa hivi karibuni. Mpaka sasa hivi Zuchu ameweza kuachia nyimbo yake inayokwenda kwa jina la Wana, ambayo mpaka sasa hivi watu wengi sana ndo wanatumia kama kigezo cha kumjaji kuona kwamba bidada anaweza kuimba ama wamembeba tu ama brand ya Wasafi inambeba. Vipi kwa mtazamo wako wewe katika hili? Unaonaje ujio wa Zuchu katika industry ya Bongo Flava? Je, atakuja kuwafunika Nandy, Vanessa na wasanii wengine wa kike, ama ataweza kushindana nao, ama anaweza kushindana na Maua Sama? Na kuachia wewe nafasi ya kujaji na kuachia comment chini ya video hii. Lakini ili kuwa mtu wa kwanza kupata stori zetu na habari mbalimbali kila siku tunapokuletea habari zote kuhusu mastaa na entertainment kiujumla, Tanzania, Afrika na dunia kiujumla, panapo majaliwa tutakutana hapa. Usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. See you. Bye bye.